Mheshimiwa Mulugo, swali la nyongeza.
Upungufu wa walimu nchini ni tatizo kubwa sana ukilinganisha na ongezeko la shule za msingi na sekondari kwa kila mwaka zinavyojengwa vijijini. Lakini miaka 10 iliyopita kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi. Lakini serikali ilifanya mkakati vyuo vya UDOM kuweka special courses kwa ajili ya kuongeza idadi ya walimu nchini na tumefanikiwa. Lakini walimu hao bado wako mitaani na hakuna ajira. Nini mpango wa serikali wa kuajiri walimu wa sayansi kwenye shule zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu awali kwamba serikali imekuwa ikiajiri walimu kila mwaka, na mathalan mwezi wa 5 mwaka huu 2023 serikali iliajiri walimu 13,130. Lakini nimesema pia katika awamu sasa inayofuata serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali itaendelea kuajiri walimu kwa kuzingatia pia upatikanaji wa fedha, bajeti na vipaumbele. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa wa kupata walimu, na ndio maana nimeeleza mikakati mbalimbali hapa ambayo inatumika na serikali kuhakikisha kwamba inapunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Tumaini Magesa, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Busanda na sekondari ya high school inaitwa Butundwe Secondary School ambayo ina mchepuo wa kilimo, lakini ina upungufu wa walimu wa kilimo. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba shule hiyo inapata walimu wa kilimo wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba tayari serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000, na katika ajira hizo 12,000 serikali inazingatia pia mahitaji mbalimbali ikiwemo umuhimu wa kupata walimu wa masomo ya kilimo katika shule yako hiyo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali itafanya jitihada kuhakikisha kwamba inaweza kukuletea katika shule yako hii walimu wa kilimo.
Mheshimiwa Mchungahela.
Asante mwenyekiti. Kwa awamu tatu sasa serikali haijapeleka hata mwalimu mmoja kwenye jimbo langu la Lulindi, kwa maana ajira tatu zimepita. Itatuhakikishiaje awamu hii sasa tutapata walimu katika shule zetu za Lulindi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kujibu huko awali, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba katika ajira 12,000 mgao utapita pia katika jimbo lake. Kwa hiyo akae na amani Mheshimiwa Mbunge, kwa kuzingatia mahitaji pia ya walimu katika jimbo lako kwenye mgao huu wa walimu 12,000 na wewe utapata mgao wa walimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.